Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo tuende kwa mtandaoni. Bwana, tupo na B Levo mtaalam na Kalima Story. Kalima Story pamoja na Baba Levo. Baba Levo bana, kupitia kurasa yake ya Instagram yeye aliweza kuwasanua mashabiki au mashabiki zake, mashabiki wa WCB. E bwana, yeye kuna good news kutoka pande hizi za WCB. Alikuja kusema kwamba mwaka huu tunashusha private jet kama alivyosema Sallam SK Wasafi, manake wanashusha private jet ambayo inaingia mwaka huu, na Sallam SK anasema kwamba ndani ya mwezi mmoja inaweza kawa imeshafika, maana tutegemee mwezi wa 8 ukiisha, unapoingia mwezi wa 9 tutegemee kutua kwa ndege Tanzania ambayo itakuwa ni ya Diamond Platnumz private jet. Alafu Baba Levo akaendelea kusema kwamba pia na helicopter, ukiachana na jeti pia kuna helicopter inashuka. Ukiachana na helicopter pia kutakuwa na boat inashuka. Boti inaletwa Diamond Platnumz. Alafu ukiachana hiyo kuna pikipiki zinashuka. Ukiachana hivyo pia kutakuwa na gari mbili ambazo ni Lamborghini pamoja na Bentley kama Diamond alivyosema alivyowahi kutusanua kwamba anasubiri kuja kwa Lamborghini pamoja na Bentley za kwake. Ukiachana na hizo, Baba Levo akaendelea kusema kwamba pia kuna jumba la kifahari, akasema ni hatari kwa kweli, akafa kwa emoji za kucheka. Jumba la kifahari pia Diamond jana anaweza kutusanua kusema kwamba suni naweza nikamia kwenye nyumba yangu la kifahari kwenye mansion yangu. Baada ya kusema hivyo, Kalima Story aliweza kuchukua ujumbe ambao alikuwa ameandika Baba Levo anakuja kuposti kwenye Instagram yake pale, na Baba Levo akaja kumjibu akasema kwamba mtakojoa dagaa mwaka huu mbwa nyie. Kalima Story kuja kusema kwamba Baba Levo, kuwa na kiba ya maneno, mtaibika, mtaibika. Kuna mtu anaenda kujifilisi apotee kabisa kwenye game, ananunua vitu kutukomoa sisi wa Mbeya, hataweza, hataweza. Kwa maana yake akitoka kwenye kununua ndege ataambiwa nunua na kisha nunua vyote hivi, ndege, si private jet, helicopter, boti, gari mbili, mapikipiki na jumba la kifahari. Kitakachofuata utaambiwa nunua treni, kwa sababu hiyo ndo hauna. Umeona? Kwa hiyo ikifikia hivyo watamwambia hauna mabasi wewe ya kusafisha watu mikoani, nunua. Kwa hiyo kama anafanya hivyo kwa ajili ya kuwakomesha wambea wa Insta kwamba kuaminisha kwamba mimi nina pesa kuliko hao wasanii wenu wengine, Kalima Story anasema kwamba itafikia hatua ataishiwa kila kitu, atafilisika na anaenda kuaibika na kupotea kwenye game. Baba Levo ndo akaja kumjibu Kalima Story akamwambia kwamba hivi, mtakoyola dagaa, mtakojoa dagaa umbwa nyie. Huyo akaja kusema kwamba tunataka rocket sasa, hatutaki tena ndege. Unaona watu walivyo watu wa Insta kwamba sawa ndege tumeshaziona, sasa tunataka ununue rocket, hauna pesa kununua rocket. Kwa hiyo ukiwa unapelekwa hivyo unajikuta unanunua. Sasa kama tu Tanzania serikali yenyewe tu hatuna rocket, alafu leo hii binadamu tu wa kawaida umiliki rocket kweli? Na sisi hata kwanza hata mwanzo hata usizani kama unaruhusiwa kabisa kwa bongo bongo. Wanasema kwamba tunataka rocket, wanasema kwamba yeah so fresh, wanasema kwamba hivi inakuwaje mwanaume unamsifia mali za mwanaume mwenzako? Wanasema kwamba alafu yeye ana account tu ya Instagram, hana hata pesa yoyote. Wanasema kwamba hutakaa unenepe Kalima Story, wewe mpuzi mkubwa, mwache Diamond aendelee kuenjoy na maisha yake. Pesa ni ya kwake na wewe haikuhusu kwa chochote. Anatafuta kwa nguvu zake mwenyewe, tunajua alivyopambana mpaka kufikia hapo alipofikia sasa hivi. Kwa hiyo ni jambo la kumpongeza kwamba Diamond hongera sana, lakini sio kuonyesha chuki unamchukia tikisa tu kafanikiwa. Acheni roho mbaya. Mashabiki wa WCB wanakuambia Kalima Story acha roho mbaya, kwa sababu Diamond alikotokea ni mbali sana mpaka kufikia hapo. Mwenyezi Mungu kambariki sana, kambariki sana, ndio maana anamiliki vitu kama hivyo. Huyu anasema kwamba wakati okay matangazo sema kali wewe ni mpuuzi, sema kwamba ndio kashawaweza, sema yani bora niwe single kuliko kuwa na mwanaume mwenye akili kama Baba Levo. Wanasema kwamba you guys visit my page please. Wanasema kwamba bila aibu naona aibu kwa niaba ya mke wako. Bila aibu naona aibu kwa niaba ya mke wako wewe Baba Levo. Wanasema kwamba sasa na wewe Kalima Story anajifilisije wakati mnasema ni maskini? Sasa lini maskini akafilisika? Diamond anafanya hivyo maana kashawekeza huko kwenye media na kadhalika, pia anaenda kukuza brandi zake zaidi. Wanasema kwamba Baba Levo unafanyaga nini na unamsifia kaka? Unasema kwamba sijui Baba Levo atawaachia nini watoto wake au picha magari, maana mwenzio hayo ndio watarisi watoto wake, lakini wewe kutwa kucha kumsifia tu Diamond, lakini hatujui wewe utawachia nini watoto wako.
Wanasema kwamba Diamond akazungukwa na washauri wabaya, hizo hela angetumia kununua hisa za makampuni Marekani, ndani ya miaka 10 hela yake ingeongezeka zaidi ya mara 50, ila yeye ananunua magari ambayo kumaintain hataweza. Anajifunza kwamba ajifunze kwa wanamuziki wa nje kama kina T-Pain, 50 Cent, wote wamewahi kujutia kununua vitu visivyokuwa na ulazima katika maisha yao. Kwa hiyo Diamond anachokifanya ni utoto mkubwa sana. Washauri wa Insta wanakuambia kwamba bora angewekeza kwenye makampuni makubwa huko nje pesa yake, baadaye ndo akaja akapata faida zaidi ya asilimia 50 kwenye ile pesa ambayo atakuwa amewekeza. Huyu anasema kwamba utakomoka mbea mkubwa wewe mwaka huu. Sisi ndo WCB tunapata tunafanya tunachokitaka. Sasa kwamba aisee, Baba Levo hadanganyagi. Mimi nawaambieni huo ndo mpango wa Wasafi. Wanasema ushaanza kuchanganyikiwa sasa. Sema suni Baba Levo atamkimbia, anasema kwamba ataleta hivyo atashindana. Jamani. Anasema kwamba huwezi elewa, tulia wewe Kalima Story. Anasema kwamba yani sijaona mwanaume mwenye aina kama hii, si mwenye aina wa aina hii kama Baba Levo. Anasema kwamba wewe ndio utafilisika sasa. Tajiri toka lini akafilisika? Mpuzi mkubwa wa Kalima Story. Wanasema kwamba ila bongo bana, mambo ni moto. Wanasema kwamba huyu kazi kusifia wanaume wenzake tu, hana issue yoyote. Wanasema kwamba wewe kitoto kali, afilisiki mtu hapo. Diamond hawezi akafilisika. Lala, amka, sinzia, hata kuja kufilisika hata siku moja. Pesa ipo wewe. Wanasema kwamba wewe mjinga sana. Mimi nasemaga kila siku utaki kunielewa. Kalima Story, huyo Diamond pata mziki kaanza leo mpaka akijenga hapa afilisike. Unazingua bwana. Diamond tajiri sana, ana pesa nyingi. Kwa hiyo unaposema kwamba atafilisika kwa sababu ya kununua vitu kama hivyo, wakati mziki ana miaka 11 kwenye game, kwa maana kama ni pesa kaikusanya kwa muda mrefu sana na maisha ni kama kawaida. Wanasema kwamba just imagine unasifia wakati hata bike hauna. See is nonsense. Angalia pua lako. Kama Baba Levo unamsifia Diamond wakati wote hauna hata baskeli. Angalia hata pua lako lilivyo. Wanasema kwamba Kalima Story ulianza muda sana kabla Loloi, sasa hivi umechunda ise na vinuka kweli. Wanasema kwamba tusubiri naye azae au tufunge. Jamani, sema kali mwaka huu lazima utakufa. Diamond ameamua kupiga matukio mpaka mchanganyikiwe. Uona maoni gani? Weka comment yako msito pita nao. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.